Mambo hayo, mambo hayo hadharani. Wo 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 wo. Wo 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 wo. Mambo hayo, mambo hayo hadharani. Mambo hayo, mambo hayo hadharani.
Umeona hii bahari? Hii bahari wanaogelea binadamu na wanyama. Hii kuna muda wanaogelea ng'ombe, kuna muda tunaogelea sisi binadamu, na maji hapa ndo yamekauka. Zamani nilikuwa napiga mbizi hapa. Nikiibuka Kenya, kama sio Kenya Mombasa, kama sio Mombasa Nigeria, Niger. Niger kunapotungwa muziki. Natokea hapa pap. Kisa hivi imekauka. Afu umeona hii bahari? Kuna muda hii kama unakuwa unajua kuogelea vizuri, kuna kina hapa kirefu. Kizama kwenye hicho kina kirefu, ukiibuka ni Marekani au Canada. Pale kwenye kina kirefu.
Kaka, wacha nilivyokuona.
Kuna shida gani? Mbona uko hivyo?
Ndugu yangu, sitaki hata kuamini mwenzio. Nimemkuta wifi akiwa na mwanaume. Tena ya hali ya kuwa kabisa sio mtu na rafiki yake. Hivi hapo kuna nini kinachoendelea kati yako wewe na mkeo?
Chiko ndugu yangu, wanasema mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe. Alafu mimi mke wangu namwamini sana. Mke wangu pia nampenda sana. Na tangia nianze kuishi na mke wangu sijaona utofauti wowote kwenye ndoa yetu. Sasa hicho kitu ambacho nakipandikiza ni sumu katika mwili wangu. Mimi ninachokuomba tu mdogo wangu, masuala yangu mimi na mke wangu sitaki kabisa uingilie. Kwa sababu mimi na mke wangu tunapendana. Sababu mimi na mke wangu hatujawahi kufarakana. Mimi na mke wangu tunaishi maisha mazuri. Why unakuja unaniambia kwamba umeona mke wangu na mwanaume mwingine? Ni yupi?
Kaka, siku zote nikiwa upande wako. Leo hii nije nikuletee tena mimi maneno ya uongo? Eh? Inawezekana vipi hivyo ndugu yangu? Nisikize nikwambie. Mimi kuna siku Ifi aliniita na akaniambia kabisa kila kitu ambacho kilichoendelea. Kwamba wewe ulimfumania akiwa na mwanaume na akakupeka hadi kwa mjumbe, ukaja ukakanusha, akakupeka hadi kwa mwenyekiti, ukaja ukakanusha. Je, na hilo? Na kusingizia nalo pia?
Kwa hiyo mimi pia sina akili, si ndio?
Sawa. Huyu ni nani? Huyu ni nani kaka? Ndugu yangu, kumbe unakaa na kinyongo rohoni. Unakonda. Hata nuru pia usoni imetoka. Leo hii wewe kula kunificha mimi mambo yako. Ila kaka, nakwambia kitu kimoja. Kama wewe umelikalia kimya hili swala, basi mimi sitoweza kulikalia kimya.
Mimi naomba nzidi sana ujasiri kama macho kwa nayo yaona, kwa kuyashuhudia za sema batili, ila ndo unayaona nina huma. Weza sema rataka ya gani na mwili ama maumivu ya jeraha kushonwa paliposhonwa, inauma, inauma. Na so kama kukuacha siwezi, ila mimi ndo kwa na mwingine sitamani, oh sitamani, eh. Na so kama kukuacha siwezi, ila kwa na mwingine sitamani, sitamani. Oh, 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 oh.
Macho Yangu yamechoka kukuona. Masikio yangu pia yamechoka kusikia hata sauti yako. Feti mke wangu, ifikie mahali tuseme basi, inatosha. Siwezi kuendelea kufumbatia mti ambao na miiba mikali aliyakuwa naumia mimi. Feti, kukupenda wewe sio dhambi mke wangu. Kama kukupenda wewe ingekuwa ni dhambi au kukupenda ingekuwa ni makosa, ni ya heri uniambie. Mimi niko tayari kutumikia gereza lako la mapenzi Feti, lakini si kwa adhabu hii ambayo unanipa, sio sawa yangu kabisa yani. Ni mara kadhaa nilikuwa nikikwambia fanya mambo yako, fanya kile ambacho unajihisi kwamba wewe kiko sahihi, lakini ufanye basi kwa kutumia akili. Ufanye mambo yako pasina kuleta kirusi chochote. Leo hii unafanya unajiachia mpaka mdogo wangu ambaye namheshimu, mdogo wangu ambaye sitaki ajue kitu chochote, anakuja kuelewa kila kitu. Feti, hiyo nguzo ambayo imeegemea ni nguzo ya mpapai, muda wowote inaweza kadondoka. Kitu ambacho kinachoniuma mimi si kana kwamba unafanya, hapana. Mimi nimekubali yote mke wangu kwa sababu nakupenda. Lakini kitu ambacho kinaniuma mimi, haiwezekani wewe unafanya mambo yako Feti pasina kujua kwamba hili jambo lina madhara kiasi gani. Ona sasa, Chiko ameshajua kila kitu na amekuja amenidhihirishia mbele ya mboni za macho yangu. Ona sasa, unaleta taswira gani?
Yaani kumbe hayo maneno yote kisa huyo mdogo wako. Hivi unakaa chini kweli unamsikiza mdogo wako?
Sio kuniambia tu. Ni dhahiri shairi amenidhihirishia na nimeona mbele ya mboni za macho yangu. Feti, tangu tuanze kuishi mimi na wewe haukuwahi kunikosea hata siku moja. Lakini kupitia hili Feti umenikosea sana. Na nitakuwa niko tayari kufanya maamuzi hata magumu, kwa sababu sitaki kitu hichi ambacho umekifanya kijirudie tena. Yule ni mdogo wangu, mimi namheshimu. Ile ndo adhina yangu ambayo imebaki mimi. Tulizaliwa wawili tu kama macho. Leo unafanya mambo yako unajiachia tu, unajiachia tu. Unakwenda kumkosesha amani mpaka mdogo wangu. Kwa nini unaamua kufanya kitu kama hicho? Kwa nini? Mimi sijakuzuia kwa nini unafanya. Ila ninachokataa mimi, kwa nini ufanye mpaka watu ambao mimi nawaheshimu sitaki wajue kinachoendelea, wanakuja wanajua. Na nilishawahi kukwambia kwamba mambo ya ndani ni ya mimi na wewe, hayamhusu mtu mwingine yeyote. Sasa inawezekana vipi unamfuata mdogo wangu, unakaa unaanza kumhadisia kwamba mimi nimekufumania, sijui hivi, sijui hivi, yote ya nini? Mimi nilishakataa, nishakanusha kwamba wewe mimi hujanikosea. Sasa ili ambalo umelifanya linaweza kuleta madhara. Na hata kama ukitaka tuachane, basi katika hili mimi niko tayari, nitakupa talaka yako.
Ha? Talaka? Kuniacha? Ndugu yangu, hayo ni maamuzi yako wewe. Ulivonioa mimi sikukulazimisha. Ni wewe ndio ulikuja nyumbani kwetu ukaja kunioa. Kwa hiyo mimi niko tayari, nimeinua mikono yangu juu, baba nipe hiyo talaka.
Ah, sasa lakini
Sitaki kelele na wewe.
Inauma, inauma, na so kama kukuacha siwezi, ila mimi ndo kwa na mwingine sitamani, oh sitamani, eh. Na so kama kukuacha siwezi, ila kwa na mwingine sitamani, mimi sitamani. Oh, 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 oh.
Sasa kama yamefikia hatua hiyo ya kukupa wewe talaka, hiyo ndo mzuri hiyo. Yaani hiyo mzuri hiyo. Unajua kwa sababu gani?
Hauwezi ukaishi na mtu na kinyongo. Yaani mtu unaishi naye na kinyongo. Alafu unaishi na mtu pia umemkosea lakini bado anazidi kukutendea wewe wema. Ah, huyo sio mtu mzuri kiukweli. Huyo sio mtu mzuri. Sisi tumeshazoea bwana wa Afrika. Mtu umemkosea unamkunyuga kidogo. Unamkanya kidogo. Eh? Mtu amekukosea unamsema kidogo. Hata kwenzi tu unamsugua. Hata kidogo unatia mchanga kwa najua kweli amekosea. Lakini kwa hili bwana, mimi naomba tu akugee hiyo talaka uje kuishi hapa. Au unasemaje?
Sawa, hilo limeshaisha. Kule nyumbani kwenye shinikiza shinikiza, atatoa tu talaka bana.
Na nimegundua huyu kumbe ukimpiga piga matukio huyu. Mpiga tukio hili, mpiga tukio hili. Huyu ni mwepesi wa kutoa talaka. Alafu mimi mambo ya kula kula sina shida nayo mimi hapa. Mimi muda wote mzee wa kumelu kumelu tu. Mimi muda wote mzee wa kula kula tu. Kama unaona vimoshi vinatoka hivi. Eh? Nimebandika pandu hapo. Saizi pandu. Eh? Na kigae changu cha muogo hapo leo nakisokota. Yaani mimi ni muda wote wa kula kula. Kwa hiyo hata usijali mambo ya kula au nini. Hapo wewe cha msingi kukazia talaka, njoo tuishi hapa.
Ah, haya sawa bana, ila ndo kama hivyo nilivyokuambia, nimefika hapa leo tushinde wote humu ndani. Ila leo nimechoka choka.
Tutaangalia kwa sababu kama kawaida Mwafrika unamjua. Akila akishiba tu kinachofuata kutafuta mtoto. Twende.
Wifi yako nani? Bazazi mkubwa wewe.
Kwani wewe vipi? Mambo yangu mimi yanakuhusu nini?
Kama alikuwa pwani usi, kwa nini alikuja kunishirikisha? Mwanamke ulokosa haya, hujaona sehemu zote za kwenda kukaa mpaka ukakae pale chini ya ule mkorosho. Sijapata kuona mwanamke ulokosa aibu, mwanamke ulokosa stara. Ila nakwambia kitu kimoja, chochote kitakachomkuta ndugu yangu, wewe ndio unayehusika.
Hii unaye nenda bana.
Umetoka wapi saizi mke wangu?
Kuhusu mimi nakotoka, nilikuwa nafanya nini, nilikuwa wapi, hayakuhusu. Wewe zungumza unachotaka kuzungumza, mambo mengine yaendelee.
Feti mke wangu, amini wewe ndio jabali juu ya tulivu la moyo wangu, mwenye ncha kali inayochoma mtima wangu. Siku zote huwa naamini bahari hutulia pale mawimbi yanapotulia, mke wangu, na mti hukuwa na kustawi na kutoa matunda mazuri tena matamu yenye ladha ni pale mti unapopata maji. Maisha yangu yamekuwa ni sawasawa na jongoo asijua mchana wala usiku. Feti, na maanisha jongoo ambaye anatembea kwa hisia. Feti, nakupenda sana mke wangu. Huenda yale kwa nimezungumza kwa hasira tu, lakini tambua uwepo wangu kwako na thamani kubwa sana Feti. Tafadhali sana, nilikuwa naomba unisamehe sana kama nitakuwa nimezungumza vibaya, na hata kuhusiana na swala la talaka nilikuwa nimezungumza tu kama kusherehesha, wala sikuwa serious hivyo. Feti, mimi nimekubali yote mama yangu, ili hali tu mimi niwe na wewe. Hata sijui niliwekeje, lakini epo ni tunda ingali na maana nyingi sana, lakini kila mtu anazipatia maana zake tofauti sana. Lakini epo wewe Feti ni kama shina katika mwili wangu. Endapo shina likiteteleka, basi matawi yote yatakuwa hayana nguvu. Hebu nitazame, Hebu niangalie Feti mke wangu. Kosa langu mimi ni nini lakini? Mbona mimi nimekubali yote mama yangu? Sawa fanya, lakini fanya basi kwa utaratibu. Fanya basi watu wasikuone. Mimi nimekubali hayo mke wangu. Tafadhali sana.
Unajua nini? Sisi wote wawili humu ndani ni watu wazima na tunajielewa, tunajua nini tunafanya. Tumeelewana? Mimi ninachohitaji saizi ni taraka yangu. Hapo ndo utaonyesha huo wanaume wako na utakuwa umesimama vizuri zaidi. Sitaki maneno mengine, sitaki maelezo mengine yoyote. Nachohitaji ni talaka tu. Tumeelewana?
Inauma, inauma, na so kama kukuacha siwezi, ila mimi ndo kwa na mwingine sitamani. Oh, sitamani. Na so kama kukuacha siwezi, ila kuwa na mwingine sitamani. Mr. Money. Oh, oh, oh.
Rafiki yangu, niambie, mbona unakaa unafurahi hivyo leo? Umeelewana na shemeji nini?
Hapana ndugu yangu. Hata sijaelewana na huyo shemeji yako. Ila na amani tu kwenye moyo wangu. Yaani huyo shemeji yako kiukweli mimi hanipi amani yoyote wala hanipi furaha yoyote. Na kwa sasa nina uamuzi wangu mwenyewe kichwani. Ndio maana naona niko hivi.
Sijakuelewa maana ya kusema una uamuzi wako kichwani. Nakumbuka nilikupa ushauri kwenda kwa mtaalamu. Kadri siku zinavyozidi kwenda naona mwenzangu uko kimya, upigi simu, niambii chochote. Sasa hivi unaambia una uamuzi wako kichwani. Sijakuelewa hapo unamaanisha nini?
Ndugu yangu, achana na hizo habari za kwenda kwa mtaalamu. Mimi nimeshakuwa na maamuzi yangu kichwani. Kitu ambacho nimekiamua saa hizi ni kuomba talaka basi. Kwa sababu nikiwa na Kidu mimi nakuwa na amani na furaha. Pale nyumbani sina hata hiyo furaha. Naendeleaje kuishi hapo nyumbani? Nachohitaji saa hizi ni talaka yangu, niende nikaishi kwa Kidu, nikaolewe huko.
Mimi sina chochote cha kukushauri hapo rafiki yangu. Kwa kuwa wewe ndio umeamua hivyo na hayo ndio maamuzi yako. Kumwacha shemeji Moses na kwenda kwa Kidu. Sina budi kusema tu maamuzi ni yako na akili kichwani mwako. Lakini kuwa makini na angalia sana. Usije ukaruka mkojo ukaenda ukanyaga kinyesi.
Ndugu yangu, mimi naelewa kitu gani nafanya na najua kitu gani mwenyewe nafanya. Kikubwa mimi na furaha na amani nikiwa na yule Kidu, basi huku kwa Moses naona tu niondoke. Siwezi kuangania sehemu ambayo najiona naishi kwa wasiwasi, naishi kwa shida. Siwezi kuinyang'ania hiyo sehemu. Nachohitaji ni talaka. Na nimeshamwambia nataka talaka yangu. Hapo nyumbani hapanogi. Kikubwa talaka basi.
Sawa.
Haya sawa. Ugali wapo kula.
Mbona mboga sioni sasa? Nawezaje kula ugali na maji?
Mboga si ni hapo. Ugali huo, mboga hiyo.
Feti, mke wangu. Ni kitu gani ambacho mimi na wewe tunashindwa kuelewana? Unadhani nifanye kitu gani ili mimi na wewe tuishi tu kama zamani? Kipi ambacho mimi siko sahihi kwako? Mimi niko tayari mke wangu, kama ni sehemu nimekosea au nimeteleza, nitakuomba radhi. Lakini si kwa maisha haya ambayo tunaishi mundani. Unawezaje kula ugali na maji aliyokuwa nimekuachia pesa?
Aha, kwa hiyo wewe hujui sehemu ulokosea. Uoni sehemu ulokosea. Sehemu uliyoikosea wewe ni kuinyang'ania hiyo talaka. Mimi ninachohitaji saizi ni talaka yangu tu. Hakuna kitu kingine ninachokihitaji. Nahitaji talaka yangu niishi kwa amani. Basi, sihitaji kitu kingine chochote. Nataka talaka yangu. Leo si ni ugali na maji. Safari inayofuata ni ugali mboga sumu.
Inauma, inauma, na so kama kukuacha siwezi, ila mimi ndo kwa na mwingine sitamani.
Oh, stamani eh. Na so kama kukwacha siwezi, ila kuwa na mwingine stamani, mistamani. Oh, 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 oh. Yani mambo vururu varara hayaeleweki, kutwa kucha misara mala kafara visemezeki, mala yule kakwara cha mweze maelezo feki, au usipojiganga mara hapa hautoshi wewe. Olululu olululu, mambo hayo mambo hayo hadharani. Wo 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 wo. Mambo hayo mambo hayo hadharani, mambo hayo